Hewani ni kipindi cha neno la Mungu, kipindi cha Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Hewani unakutana na mimi Sabina Geleja katika studio hizi nikiwa pamoja na msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Katika umoja wetu tunakualika usafiri nasi katika Taa ya Miguu kwa takriban saa moja ijayo. Tuombe. Baba wa rehema uliyenituma, ninakusihi utamalaki mwenyewe wakati kipindi hiki kikiruka. Jitwalie mwenyewe utukufu ili jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa msikilizaji, kama ambavyo tumetambulisha kipindi, hii ni Taa ya Miguu, na leo basi kipindi hiki kinakuletea somo ambalo kichwa chake cha habari ni swali. Swali fupi sana lenye maneno matatu. Swali fupi sana lenye maneno matatu. Kwa hiyo somo letu leo linasema, je, Mungu akuue? Msikilizaji mmoja anasema somo linasema hivi, je, Mungu akuue? Yaani akuue ufe. Ndicho unachotaka? Haleluya. Msingi wa somo letu hili ni maandiko katika Mambo wa Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 10, Nyakati wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 13 na wa 14. Nyakati wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema hivi: basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, na tena kwa kutaka shauri kwa mwenye pepo wa utambuzi, aulize kwake, asiulize kwa Bwana. Kwa hiyo akamuua, na ufalme akamgeuzia Daudi mwana wa Yese. Bwana Yesu asifiwe. Somo limeuliza, je, Mungu akuue? Tumesoma hapa kwamba Sauli alikufa. Sio tu alikufa, Bwana alimuua. Bwana aliamua kumuua Sauli. Sababu ni nini? Kwa sababu ya kosa alilomkosa Bwana na kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika. Kule kutolishika neno la Bwana, Sauli kutolishika neno la Bwana kulisababisha Bwana amuue, kulisababisha Mungu amuue Sauli, mfalme Sauli. Kwa hiyo mfalme Sauli alikufa kwa sababu Mungu aliamua kumuua. Na sababu ya kumuua ni kwamba kuna neno la Bwana ambalo Sauli alipasa awe amelishika, halafu yeye hakulishika lile neno. Shujaa wa msalaba inuliwe.
Ndio maana leo Roho Mtakatifu anakuja kukusaidia kupitia taa ya miguu. Wewe unadhani kutolishika neno la Bwana haina shida. Wewe unadhani kutolishika neno aliloamuru Bwana haisumbui kabisa. Angalia na ujifunze na usikilize kutoka kwa Sauli. Bwana Mungu aliamua kumuua Sauli kwa sababu ya neno la Bwana ambalo hakulishika. Jiulize mwenyewe, mangapi ya Bwana huyashiki? Maneno kiasi gani ya Mungu ambayo unayapuuza huyashiki? Hutendi kama neno la Bwana linavyoagiza, hutendi. Ndio Roho Mtakatifu leo anakuja kwenye taa ya miguu anakuuliza, Mungu akuue? Salimua Sauli kwa sababu ya neno ambalo hakulishika, akamuua. Soma Biblia, si nimekusomea mstari huo? Mambo ya Kwanza wa Nyakati sura ya 10 mstari wa 13 na wa 14. Hatuoni sababu nyingine ya Sauli kufa. Aliuawa na Bwana, na hakuna sababu nyingine iliyomfanya Bwana amuue Sauli isipokuwa neno ambalo Sauli hakulishika, neno la Bwana. Bwana amesema neno, Bwana ametoa neno fulani, Sauli hakulishika. Matokeo, Mungu anamuua Sauli. Je, Mungu akuue? Wewe usiyelishika neno la Bwana akuue? Hebu tuangalie ni neno gani la Bwana ambalo Sauli hakulishika. Kuna maeneo kadhaa, mambo kama matatu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika Samueli wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 13, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 13, tutasoma kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 14. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 13 mstari wa 5 mpaka wa 14. Biblia inasema, nao Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Waisraeli, magari 30,000 na wapanda farasi 6,000 na watu kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari kwa wingi wao. Wakapanda juu wakapiga kambi yao katika Mikmash upande wa mashariki wa Bethaven. Hata Waisraeli walipoona ya kuwa wa katika dhiki, maana watu walifadhaishwa, ndipo hao watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika. Mstari wa 7. Hata baadhi ya Waebrania walivuka Yordani wakaingia nchi ya Gadi na Gilead. Lakini Sauli alikuwa akaliko huko Gilgal, nao watu wote wakamfuata wakitetemeka. Akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli. Lakini Samueli hakuja Gilgal, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa. Nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmash. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgal, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 13. Naye Samueli akamwambia Sauli, Umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru. Kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunaona hapa neno mojawapo ambalo Sauli hakulishika alilomwamuru Bwana. Labda utajiuliza kwamba kwani kulikuwa na shida gani Sauli kutoa sadaka? Haleluya. Kulikuwa na shida kwa sababu utaratibu ambao Mungu alimpa Sauli, unaposoma maandiko mengine ambayo leo hatuna muda kuyapitia, ni kwamba kazi ya kutoa sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya ile vita ilikuwa ni kazi ya Nabii Samueli. Kwa ina maana kwamba Sauli alikuwa ameingia kwenye ofisi siyo yake. Alikuwa amevunja utaratibu aliouweka Mungu. Nabii Samueli ndiye alipaswa kutoa ile sadaka ya kuteketezwa na sio yeye. Na Nabii Samueli kama tulivyosoma alikuwa amemwahidi nitakuja siku fulani. Sauli akashindwa kusubiri. Akashindwa kusubiri, akashindwa kumwamini Mungu. Alipoona majeshi yake yanatawanyika, wanajificha kwenye mapango, akaona sasa hapa mimi navamiwa tu na hawa Wafilisti watu, akaanza kujitetea mwenyewe, akaacha utetezi wa Mungu. Wakati Mungu alikuwa amemhakikishia kwamba Samueli atakuja atoe hiyo sadaka. Kwa hiyo neno alilomwamuru Mungu Sauli hakulifanya. Akalipinga, akaenda kinyume. Yeye ndo akaamua kutoa sadaka ya kuteketezwa. Na ndio maana Nabii Samueli anamwambia umetenda kwa upumbavu, kwa sababu hujatenda neno alilokuamuru Bwana. Na kwa ajili hiyo ufalme wako anapewa mtu mwingine, ambaye tunajua kwamba ufalme ule alipewa Daudi. Taa ya miguu leo inakuuliza, Mungu akuue? Alimuua Sauli kwa sababu Sauli hakutenda neno aliloamriwa na Bwana. Wewe Mungu ameamuru mambo mangapi ambayo huyatendi? Mangapi mambo ya Mungu aliyoamuru huyatendi, wala huoni sababu ya kuyatenda? Mungu akuue? Taa ya miguu inauliza. Au unadhani wewe ni wa thamani kuliko Sauli? Eh? Kama alimuua Sauli, kwa nini asikuue na wewe? Eh? Uko kwenye misiba huko tunafarijiana na maneno mengine ajabu ajabu kidogo. Eh? Siku hizi utasikia sisi tulimpenda lakini Bwana alimpenda zaidi. Wewe unajuaje kama sio katika wale ambao wengine Mungu anawaua, sio kwamba amewapenda. Halo? Wengine Mungu anawaua. Ushahidi huu hapa, Sauli aliuawa na Mungu. Mfalme mkuu asifiwe. Mungu akuue? Kitendo cha Sauli kutofanya alichoamriwa na Mungu, kimojawapo ni hiki: hakupaswa kutoa ile sadaka ya kuteketezwa. Ile ilikuwa ni ofisi ya Samueli. Yeye akaingilia ofisi ya nabii wakati yeye ni mfalme. Tayari ikatosha kumpa Mungu sababu ya kumuua Sauli. Lakini liko eneo lingine ambalo Sauli hakutenda kama Bwana alivyomwamuru. Tunaposoma katika kitabu cha kwanza cha Samueli hicho hicho, lakini sura ya 15. Samueli wa kwanza sura ya 15. Ninakupa homework ukaisome hiyo sura yote. Samueli wa kwanza sura ya 15 yote. Katika hiyo sura, katika hiyo sehemu ya maandiko, tunakuta kwamba Mungu anamwagiza mfalme Sauli aende akawaangamize Waamaleki. Akawaangamize Waamaleki wote, asimbakishe hata mmoja, awe ni mtoto mchanga, awe ni mwanamke, awe ni mradi ni Mwamaleki.
Akawaangamize. Alafu sio watu tu, aangamize kila kitu ambacho ni cha Waamaleki, mifugo, nyumba zao, mali zao zingine zote, TV zao, redio zao, kila kitu ambacho ni cha Waamaleki kiangamizwe, kiteketee kabisa, yani kifutwe kabisa, kisionekane kitu chochote ambacho kinamtambulisha Mwamaleki, kuanzia watu mpaka mali zao, viteketezwe vyote, viangamizwe vyote, kwa sababu Mungu alikuwa ameahidi, alikuwa amewaahidi Israeli kwamba atakuja kulifuta taifa la Waamaleki kabisa kutoka uso wa dunia. Kwa nini? Kwa sababu wakati wana wa Israeli wanasafiri kutoka Misri, wanatoka Misri wanaelekea Kanani, hawa Waamaleki wakawa wamewazuia, wametaka kuwazuia Waisraeli wasipite, wasikatize kwenye eneo lao, kwenye nchi yao. Haleluya. Waamaleki wakawapa muda mgumu wana wa Israeli, na njia ilikuwa ni ile ile wanayotakiwa kupita wana wa Israeli. Wewe unafahamu kwamba katika safari ile walikuwa wanaongozwa na wingu. Kwa hiyo kokote linakoelekea lile wingu ndo wao njia ndio hiyo. Sasa wingu linapita kwenye nini? Linaonyesha njia kwenye nchi ya Waamaleki. Waamaleki wakasema hapa hampiti. Ndio ikaanza kupiganwa ile vita. Wakaanza kupigana vita. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 17 utaikuta hiyo vita ya wana wa Israeli na Waamaleki. Ile vita ambayo ilibidi Musa akae akalie jiwe, ainuliwe mikono yote miwili juu kwa kushikiliwa na Huri na Haruni, alafu Joshua ndo anaongoza majeshi kule kupigana. Unajua kwamba ilibidi wafanye hivyo kwa sababu ilionekana siri ya vita ni kwamba Musa akinyosha mkono wake juu, Israeli walikuwa wanashinda, Waamaleki wanapigwa sana. Lakini mkono ukichoka, ukishuka chini, kibao kinageuka, Waamaleki wanawapiga sana Waisraeli. Unaijua hiyo habari, na kama huijui nenda ukasome Kutoka sura ya 17. Kwa hiyo kitendo kile cha Waamaleki kuwatilia ngumu wana wa Israeli wakati wanataka kupita kilimuudhi sana Mungu, kilimuudhi. Ndipo akaahidi akasema, nitakuja kuwafuta Waamaleki wasionekane tena juu ya uso wa dunia. Samueli anatumwa na Mungu kwamba akamwambie Sauli aende akawaangamize Waamaleki. Yaani muda sasa wa Mungu kuangamiza Waamaleki ndio ukawa umefika. Mungu anataka kutimiza ahadi yake aliyowaahidi wana wa Israeli. Miaka imepita mingi. Sauli, mfalme Sauli ndio anapewa heshima hiyo sasa ya kutekeleza ile ahadi ya Mungu ya kuwafutilia mbali taifa la Waamaleki. Mungu alikuwa akijilipiza kisasi kwa Waamaleki kwa ajili ya watoto wake Israeli. Nataka ujue kwamba wewe kama ni mtoto wa Mungu, adui akikuonea, Mungu yuko tayari kulipiza kisasi kwa ajili yako. Anasimama yeye. Ndio maana huwa anasema kwenye Warumi kwamba kisasi ni juu yangu mimi, nitalipa. Yuko Mungu anayelipa kisasi kwa ajili ya watoto wake. Sasa hii ilikuwa ni nafasi ambayo Mungu ameichagua, anataka kulipa kisasi kwa ajili ya watoto wake wana wa Israeli, jinsi ambavyo walitendewa na Waamaleki. Heshima hii anapewa nani? Mfalme Sauli. Aende akaangamize kila kitu, sio watu tu waue au kondoo na ng'ombe, kila kitu chochote ambacho ni cha mali ya Mwamaleki kiangamie. Sauli akaenda na majeshi yake, lakini tunaona kilichotokea. Tunasoma, nimekwambia hiyo habari iko katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 15 yote. Lakini angalia kilichotokea katika mstari wa 8 na wa 9 wa hiyo sura ya 15. Sauli akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai.
Na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Halo? Sauli ameambiwa akaangamize Waamaleki wote na kila kitu chao kiangamie. Badala yake Sauli anakwenda anaangamiza vichache, vibovu vibovu, kondoo walio na ulemavu, ng'ombe waliovunjika miguu na nini, alafu akawaangamiza watu isipokuwa mfalme wao akamwacha yu hai. Aliitwa Mfalme Agagi. Lakini neno alilomwamuru Mungu lilisema aangamize kabisa, aangamize kabisa. Ngoja nikusomee mstari wa 3 wa Samueli wa kwanza sura ya 15. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Kila kitu kiangamie. Sauli anafanyaje? Anamwacha mfalme wa Waamaleki akiwa hai, hakumuua. Alafu akachagua katika wale kondoo na ng'ombe walio wanono, wazuri wazuri wale, hakuwaua. Anakuja nao sasa. Mstari wa 10 kwenye Samueli wa kwanza sura ya 15 unasemaje? Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Haleluya. Anaenda sasa Samueli, twende mstari wa 12. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka akapita, akateremkia Gilgal. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Ala, unamwona Sauli anamwahi nabii Kama unavyowahigi wachungaji. Mchungaji, Bwana asifiwe. He, habari za siku nyingi. Kumbe kuna amri ya Bwana hutaki kuifanya. Kumbe kuna neno la Bwana hujalitimiza kama alivyokuamuru. Taa ya miguu inauliza, Mungu akuue? Akuue? Mbona Sauli aliuawa? Haya, sasa Sauli anamwahi nabii, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Amri ipi ameitimiza? Mbona amemwacha Agagi hai? Mbona ameacha kondoo wanono? Mbona ameacha ng'ombe walionona? Ni amri ipi aliyotimiza ya Bwana? Na mpaka hapo hatujui, inawezekana na TV za Amaleki alichukua akapeleka nyumbani kwake, zile nzima nzima, zile flat screen. Shujaa msalaba inuliwe. Anamwahi nabii. Mstari wa 14, Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Umeona? Sauli anajikosha kwa nabii Samueli kwamba ubarikiwe na Bwana, mimi nimetimiza amri. Lakini Samueli anasema ni amri ipi ya Bwana uliyotimiza? Mbona nasikia vilio vya kondoo, nasikia vilio vya ng'ombe? Maana yake ni nini? Maana kama ungekuwa umetimiza amri ya Bwana kama alivyokuamuru, hakungesikika kelele ya kondoo, hakungesikika milio ya ng'ombe, hakungesikika, kungekuwa kimya. Hasa ni amri ipi ulioitimiza ya Bwana? Wewe Sauli unaniambia kwamba umetimiza kitu alichokuagiza Bwana, lakini mbona ninasikia kelele za kondoo, ninasikia vilio vya kondoo, ninasikia vilio vya ng'ombe? Ni amri ipi aliyokuamuru Bwana ulioitimiza? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, Maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ona majibu ya Sauli. Mungu alisema angamiza kila kitu. Yeye anajitetea, anasema aliona abakishe kondoo wanono na ng'ombe wanono ili amtolee Bwana dhabihu. Huyo Bwana aliyeagiza wote waangamizwe alikuwa hajui kwamba anahitaji dhabihu? Alikuwa hajui. Yaani leo Sauli ndo amfundishe Bwana kwamba Bwana ana uhitaji wa kondoo na ng'ombe kwa ajili ya dhabihu. Anajitetea, anasema amewaacha kwa ajili ya dhabihu. Dhabihu gani? Wakati Mungu amesema angamiza kila kitu. Haleluya. Inanikumbusha mama mmoja alikuja kuomba huduma ya maombezi kwenye huduma yetu. Huyu mama akasema shida yake huwa anavamiwa na mapepo. Akienda mahali akiombewa yanatoka. Ameshaenda kwenye mikutano mingi ya Injili, anaenda anaombewa yanatoka. Anarudi nyumbani. Baada ya muda anajikuta tena ile hali inamrudia, anajijua kabisa kwamba mapepo yamemvamia. Kwa akawa amekuja kwetu akasema, jamani, mimi naomba mniombee. Mimi nimechoka, yani nateseka sana. Kwa sababu kila ninakoenda ni kweli naombewa na mapepo huwa yanajidhihirisha, yananitupa chini, yananigaragaza, lakini hali hii mpaka lini? Sasa tukamwambia lazima kuna mlango huwa unaufungua, ndio maana yanarudi, si ndio maandiko yanavyosema? Pepo likitoka huwa linaenda kutafuta mahali pasipokuwa na maji. Akikuta hakuna mahali pa kustarehe, anasema ngoja nirudi kwenye nyumba yangu ile ya zamani. Akikuta inaingilika, anaingia, na Biblia inasema anachukua na wengine mapepo 7 wabaya kuliko yeye, wanamwingia yule mtu. Tukaanza kumhoji kidogo, tukamwambia si tutakuombe. Akasema lakini sikizeni kwanza watumishi, naomba tu niwaelekeze namna ya kuniombea. Anatuelekeza namna ya kumwombea. Naomba tu niwaelekeze. Ninyi niombeeni, kemeni mapepo yote yote yote, yanitoke yanitoke yote, isipokuwa pepo moja. Ehe. Pepo gani? Jamani, yani kuna kapepo fulani hivi nakapenda kwa kweli. Watumishi, yani hako msikakemee. Kemeni mapepo mengine yote, lakini hako kamoja hako msije mkakatoa jamani, yani nakahitaji. Hai, nilikuwa sijawahi kusikia kitu kama hicho, na nilikuwa sitarajii kama nitasikia. Tukamuuliza, kapepo? Kuna pepo mdogo na pepo mkubwa. Aye, kapo kapepo fulani hivi, yani hako msije mkakatoa jamani, naombeni tu. Yani nawaombeni kabisa. Nyie mtakapoanza kukemea, kemeeni mapepo yote, ila hako kapepo hako mniachie. Tukataka mama. Tukamuuliza, kwa sisi hapa hatuna kapepo wala lipepo wala pepo, kuna mapepo. Kwa hiyo huyo pepo unayemwita kapepo ni pepo gani? Akasema, jamani watumishi, yani kale kapepo kauzinzi kale, naomba mniachie, kana nisaidia. Nini? Kana nisaidia. Yaani msione nasomesha watoto, ni hako kapepo kauzinzi ndio kananisaidia. Si mnaona nimeanza kujenga nyumba na imaliza wiki ijayo na hamia. Ni hako kapepo kauzinzi ndio kananisaidia. Tukamwambia hatufanyi biashara hiyo. Kama unaombewa, ombewa, ukemewe mapepo yote. Lakini kama huo ndio msimamo wako, unambakiza mfalme Agagi, atakutesa. Tukamwambia tunaomba uondoke, uende ukajifikirie. Sisi hapa hatutoi hiyo huduma. Hatutoi huduma ya kubakiza mapepo mengine. Tukajua kwamba huyu kile alichokikiri si pepo linasikia. Tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Lile limemkamata, yani linasema halitoki. Analitaka ye mwenyewe. Sasa kitu anakitaka ye mwenyewe kitabaki humo. Tukamwambia mama, tunaomba tu uondoke uende ukajifikirie tena. Ila tutakufuatilia kwa ajili ya mafundisho.
Bado yuko kwenye hiyo hali yake, anasema kale kapepo kanamsaidia. Sisi hatukumwombea, sisi tukamwambia sisi hapa hatufanyi nusu nusu. Yaani unawaua walemavu, Agagi unamwacha. Hapa inatakiwa uwawe na nani? Na Agagi. Naye aangamizwe. Huyo Agagi wako huyo aangamizwe. Unaona jinsi watu wanavyoangamia kwa kukosa maarifa, mpendwa msikilizaji. Mtu anakuja anasema kemeeni mapepo yote isipokuwa kapepo kamoja mniachie. Mfalme mkuu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunarudi kwa Sauli na nani? Na Samueli. Sauli anasema alibakiza wale kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, kwa ajili ya dhabihu. Lakini Mungu alikuwa amemwambia afanye kuangamiza kila kitu. Mungu akumwambia kwamba nina upungufu wa dhabihu. Mungu anajua namna ya kupata dhabihu akitaka dhabihu. Hasa Sauli anajitia kumtetea Mungu kwamba sasa ningewaangamiza wote hawa, dhabihu ingepatikana wapi? Kwa hao nimewabakisha. Wajua kwamba kutokana na hicho kitabu nilichokuambia usome sura ya 15, mfalme Sauli alivyomjibu hivyo nabii Samueli alikasirika sana. Mstari wa 26 wa sura ya 15 ndio kuambia uisome. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiye mfalme wa Israeli. Mstari wa 33. Kama upanga wako hapana, mstari wa 32 samani. Ndipo Samueli akasema, nileteni hapa Agagi mfalme wa Amaleki. Basi Agagi akamwendea kwa utepetevu. Naye Agagi akasema, bila shaka uchungu wa mauti umeondoka. Lakini Samueli akamjibu, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako leo atafiwa miongoni mwa wanawake. Basi Samueli akamkata Agagi vipande mbele za Bwana huko Gilgal. Shujaa msalaba inuliwe. Nabii Samueli ndo anakuja kukamilisha kazi ambayo Sauli alikuwa ameambiwa na Bwana aifanye. Nabii Samueli ndo anaishia kufanyaje? Kumkatakata vipande yule mfalme Agagi ambaye Sauli alimbakisha kinyume na maagizo ya Mungu. Mungu alikuwa amemwamuru Sauli kaue kila kitu, yeye anambakisha Agagi. Yaani inanipa tabu kidogo. Alimbakisha Agagi ili iweje? Yaani kazi ya Agagi kubaki hai ilikuwa ni nini? Kumkamata yule na kumleta akiwa hai, wakati Mungu amesemaje? Ua kila kitu, angamiza kila kitu, angamiza watu, angamiza ng'ombe, angamiza kondoo. Yeye hakutii neno la Bwana. Ndipo Bwana akaamua kumuua Sauli. Si ndicho tulichosema kwenye andiko la msingi? Bwana akaamua kumuua Sauli kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika. Kwa Sauli akafa. Sauli akauawa na Mungu kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika. Taa miguu inakurudia msikilizaji, Mungu akuue? Wewe hapo ulipo unajijua mwenyewe. Tayari mkanda unatembea kwa msaada wa Roho Mtakatifu, mambo ambayo Mungu ameamuru ufanye alafu wewe hufanyi. Neno la Bwana ambalo umeambiwa ulifanya alafu wewe unafanya kinyume. Mkanda umeanza kutembea. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Swali linakuja, Mungu akuue? Kwa sababu Mungu anaua na anaweza kaua, ndio, akiona mtu ambaye hatendi sawasawa na alivyofanyaje, alivyoamuru. Mungu anaua mtu ambaye hatendi sawasawa na neno lake Mungu lilivyosema. Tumeona akimuua Sauli. Haleluya. Mungu akuue. Kule kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 38 kuna watu wengine pale Mungu aliwaua. Mwanzo 38. Tunasoma mstari wa 6 mpaka wa 10. Hapana, tuanze mstari wa kwanza. Samahani kwa wewe uliyeandika, unayeandika. Mwanzo sura ya 38 tuanzie mstari wa kwanza.
Ikawa wakati ule Yuda akashuka, mstari wa kwanza tutasoma mpaka wa 10. Ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake, akamfikia mtu Mwadulami jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtwaa akaingia kwake, naye akapata mimba, akazaa mwana, akamwita jina lake Eri. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akamwita jina lake Onani. Akaendelea akazaa tena mwana mwingine, akamwita jina lake Shela. Naye Yuda alikuwako huko Kezibu alipomzaa. Yuda akamwoza mke Eri, mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari. Mstari wa 7. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua. Halo? Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda hakuwa mwema machoni pa Bwana, alikuwa mbaya machoni pa Bwana. Matokeo yake Bwana akamuua. Wewe ni mambo mangapi unakuwa mbaya machoni pa Bwana? Nimekuambia mkanda unatembea saizi kwenye ufahamu wako. Lile pale, lile pale, hiki pale, hiki, hiki, siko vizuri mbele za Bwana na sifanyi kama Bwana alivyoagiza. Mungu akuue? Taa ya miguu inauliza. Tunamwona Eri hapa, Bwana anamuua kwa sababu alikuwa mbaya machoni pa Bwana. Mstari wa 8. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamuoe, ukamwinulie nduguyo uzao. Naona yule aliyeuawa na Bwana aliacha mdogo wake. Kwa hiyo mzazi anaamua sasa kumtuma huyu mdogo aliyebaki kwamba amuoe yule mke wa nduguye ili amwinulie uzao. Mstari wa 9. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake, maana sana amwinulie yule ndugu yake, kwa kisheria hawatakuwa watoto wake. Unaona? Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye akamwagia chini, asimpe nduguye uzao. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamua yeye naye. Waendelea kufanya tu vitu vibaya mbele za Bwana, unafikiri Mungu hajali? Taa ya miguu leo Roho Mtakatifu ameituma kuuliza swali, je, Mungu akuue? Tunaona watu wote hawa Mungu anawaua kwa sababu ya matendo yao mabaya. Bwana akuue? Mambo mangapi ambayo unayatenda mabaya machoni pa Bwana? Bwana akuue? Maneno mangapi ya Mungu hutendi sawasawa na alivyoamuru? Bwana akuue? Hebu twende kwenye kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 20. Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 pale. Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 na wa 5. Kutoka 20 mstari wa 4 na wa 5. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Mstari wa 6, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Shujaa msalaba inuliwe. Mungu amesema wazi hapa, ameamuru usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni Wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Wamchukiao ni akina nani? Anaowapatiliza wamchukiao Mungu ni akina nani? Wamchukiao ni hawa wanaowaeleza hapo juu, wanaofanya sanamu za kuchonga wa mifano ya vitu vilivyoko mbinguni, vingine mifano ya vitu vilivyoko duniani. Alafu wanasujudia hizo sanamu, wanazitumikia hizo sanamu, wanasujudia kwa bidii kweli kweli, wanazibusu hizo sanamu, wanazitumikia kwa kuzipolishi, kuzisafisha, kupangusa vumbi, kuzivalisha mavazi, kuziwashia umeme na kadhalika. Tunakuta kwenye nyumba za ibada hivyo vitu vikiendelea. Sanamu, nyumba za ibada zimepambwa na sanamu, sanamu za kila aina, zilizochongwa kwa za miti, zilizochongwa sio kwa mawe, zilizochongwa nini, sanamu. Na tunaambiwa ni sanamu za vitu tunaziona vya mfano wa vitu vilivyoko mbinguni na vingine ni mfano wa vitu vilivyoko duniani. Sanamu ziko kwenye nyumba za ibada. Watu wanasujudia sanamu, watu wanaabudu sanamu, watu wanatumikia sanamu kwenye nyumba za ibada hivi hivi, bila uoga, bila kumwogopa Mungu. Alafu wanawapotosha watu, wanapotosha mamilioni na mabilioni ya watu duniani, watu wakiendelea kuabudu sanamu, watu wakiendelea kusujudia sanamu, watu wakiendelea kuzitumikia sanamu kwenye nyumba za ibada badala ya kumwabudu Mungu wa kweli. Viongozi wa dini, viongozi wa dini, neno la Mungu lina kesi na ninyi. Kwa nini mnachonga sanamu? Kwa nini kwenye nyumba za ibada mnaweka sanamu za kuchonga? Kwa nini hizo sanamu za kuchonga mnazitumikia? Kwa nini hizo sanamu za kuchonga mnazisujudia? Na kwa nini mnapotosha watu waendelee kuabudu sanamu? Kwa nini? Na Mungu amesema katika hiyo Kutoka 20 mstari wa 4 na wa 5, usijifanyie sanamu wala usisujudie wala usiitumikie. Wewe unafanya nini? Mungu anasema ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Anapatiliza kizazi cha wamchukiao, yaani wanaochonga sanamu na kuzitumikia na kuziabudu ni kizazi cha watu wamchukiao Mungu. Mamilioni, maelfu, mabilioni ya watu yanapotoshwa na viongozi wa dini kwenye ibada hizi za sanamu, kwenye nyumba za ibada ambazo tungeamini Mungu wa kweli angeabudiwa. Leo nyumba za ibada zimeishia kuvuta watu waabudu sanamu, watumikie sanamu. Taa miguu inauliza, Mungu awaue? Mungu awaue? Mbona alimuua Sauli? Wewe unaendelea kutumikia sanamu, kuabudu sanamu, eh? Unatuambia umekwenda kwenye nyumba ya ibada, lakini nyumba ya ibada imejaa sanamu na ndizo unazoziabudu na ndizo unazozitumikia. Sauli aliuawa na Mungu kwa sababu ya kutotii neno la Mungu. Ndicho kilichomuua Sauli. Mungu awaue ninyi mnaoendelea kupotosha watu waabudu sanamu, watumikie sanamu, na zinachongwa mchana na usiku za kila aina, masanamu chungu mzima. Watu wanaenda wanatoa na sadaka kwenye sanamu, eh? Kuna sanamu nyingine huwa inachongwa inaabudiwa mara moja kwa mwaka, watu wanaibusu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Nye msijione tu mnaendelea kuabudu hizo sanamu, mnaendelea kusujudia sanamu, mnaendelea kutumikia sanamu, mkafikiri Mungu haoni. Ninyi ni kizazi cha mchukiao Mungu. Si amesema hapa? Wachonga sanamu, wanaotumikia sanamu, wanaosujudia sanamu ni kizazi cha wamchukiao Bwana. Mungu awaue. Mungu awaue. Mbona alimuua Sauli? We kwa nini akuache?
Wewe kwa nini hutaki kulitenda neno la Mungu? Mungu amesema usichonge sanamu, usitumikie sanamu, usisujudie sanamu. Leo unachonga sanamu, unaiweka kwenye nyumba ya ibada, alafu unamchanganya Mungu kwenye hiyo ibada ambapo unatumikia sanamu, unasujudia sanamu, unamchanganya na Mungu humo humo. Kuna mahali Mtume Paulo anasema tunapomnywesha Mungu kikombe kimoja na shetani, je, tunajifanya sisi tuna nguvu kuliko Mungu? Liko hilo andiko. Yaani unapomchanganya Mungu na shetani mahali pamoja, wewe unachotaka kusema ni kwamba una nguvu kuliko nani? Kuliko Mungu. Yuko wapi mwanadamu mwenye nguvu kuliko Mungu? Anakaa wapi huyo? Lakini ndivyo andiko linavyosema. Unapomchanganya Mungu ibada moja na shetani, unachotaka kusema wewe ni kwamba wewe una nguvu kuliko nani? Kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme mkuu apewe sifa. Mungu akuue. Sauli aliuawa na Mungu kwa sababu hakulitii neno la Bwana, kwa sababu hakulitenda neno alilomwamuru Mungu, akamuua. Wewe neno limesema, Mungu ameamuru. Ameamuru akasema leteni zaka kamili. Leteni zaka kamili kwenye Malaki 3. Kwanza kabla hajasema leteni zaka kamili, Mungu anahoja, anasema je, mwanadamu atamwibia Mungu? Twende Malaki 3 wakati tunakaribia kumaliza kipindi chetu cha leo. Malaki sura ya 3. Ni andiko na maandiko unayoyafahamu sana. Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu, mstari wa 11 huo, nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote wataiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana ameamuru leteni zaka kamili. Watu hawapeleki zaka. Hili ni neno Mungu ameamuru. Baada ya kuona watu wanamwibia hapo, watu wanamuuliza kwani tumekuibia? Ndiyo. Maandiko yanasema wazi, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, katika kitabu cha Mambo ya Walawi, kwamba fungu la 10 ni mali ya Bwana. Fungu la 10 ni mali ya Bwana. Ndio hiyo zaka tunayozungumza, ni mali ya Bwana. Lakini watu mpaka leo hawataki kutenda neno aliloamuru Bwana. Mungu anapowabariki, ile fungu la 10 ni la kwao, 90% ni yao. Kwa 100% yote mtu amekaa nayo anakula. Ile ya Mungu anakula, ya kwake anakula. Hatendi neno alilomwamuru Bwana. Si tumesoma hapa, Mungu ameamuru kwamba zaka ni mali yake, fungu la 10 ni mali yake, lazima umpe Bwana. Lakini wewe mpaka leo unaona kwamba kutoa fungu la 10, Sio lazima. Mungu atakwambiaje kitu afu wewe ukigeuze kuwa sio lazima? Mungu ameamuru fungu la 10 ni mali yake. Fungu la 10 ya kitu chochote, iwe ni pesa, mazao shambani, mifugo, mayai umeokota huko. Wakati mwingine unaweza ukayageuza kwenye pesa ndio ukampelekea Mungu. Lakini watu fungu la 10 wanakula wao wenyewe. Yaani 10% wanakula na 90% wanakula. Wanakula 100%. Wakati Mungu ameamuru, leteni zaka. Zaka ni mali yangu. Watu hawapeleki. Mtu amefanya, mimi huwa nasema watu wa namna hii wanaokula mafungu ya 10, wanaomwibia Mungu mafungu ya 10 ni watu ambao hawajijui kwamba saa hizi kule kwenye mahakama ya mbinguni majalada yao ya kesi yako kwenye mahakama ya mbinguni, wakishtakiwa kwa kuipindua serikali halali ya Mungu. Ni uhaini. Wewe unayekula fungu la 10, jalada lako kwenye mahakama ya mbinguni limeandikwa kesi ya wewe kufanya kosa la uhaini. Uhaini ni kupindua serikali iliyo halali. Wewe umepindua serikali ya uungu, ukaketi kwenye kiti cha Mungu. Maana fungu la 10 ni la Mungu. Kwa wewe unayekula fungu la 10, wewe umejifanya kuwa nani? Ni Mungu. Shujaa msalaba ainuliwe. Ikuingie hiyo vizuri. Wewe unayekula fungu la 10, ukaona ni kitu kidogo, ukaona si kitu, it doesn't matter, haijalishi, fungu la 10 hamna shida, unakula. Kwa taarifa yako, wewe kwenye jalada lako mbinguni una mashtaka ya uhaini ya kupindua serikali halali ya Mungu. Unashitakiwa. Unashitakiwa vizuri tu, kwa sababu anayekula fungu la 10 ni Mungu. Mungu amesema fungu la 10 ni la kwake, apewe yeye. Sasa wewe unapokula lile fungu la 10, amekubariki afu bado fungu la 10 unalila wewe mwenyewe. Manake wewe umejifanya kuwa Mungu. Wewe umekaa kwenye kiti cha Mungu unakula fungu la 10. Baada ya hapo kuna jambo linakuja limekushinda, unapiga magoti, Mungu nisaidie, Mungu naomba unionekanie. Mungu gani? Wewe si ndio Mungu unakula mafungu ya 10? Jionekanie sasa. Au je, Mungu akuue? Si utende alivyoamuru? Mungu akuue? Mbona Sauli alimuua? Na sifa za Sauli si tulizisoma katika masomo ya nyuma ya taa ya miguu? Sauli tunaambiwa alikuwa mwenye sura nzuri katika taifa lote la Israeli. HB wa uhakika Sauli. Taifa zima anashikilia taji la uzuri wa uso. Alafu alikuwa mrefu kuliko wote, taifa zima la Israeli. Sauli ndio alikuwa mrefu kuliko watu wote. Mbona alimuua? Mbona alimuua? Akubakishe wewe ni nani? Inawezekana unajiona uko hai, lakini kuna namna Mungu anakuua. Unajua kuuawa huku sio lazima uuawe uingie kwenye jeneza. Mungu anaweza akakuua kinamna, wewe ukajiona kama uko hai lakini ushakufa. Mungu akuue. Sauli aliuawa kwa sababu ya kosa lile alilomtenda Mungu, kwa sababu ya neno la Mungu asilolishika. Taa ya miguu inauliza, je, na wewe Mungu akuue kwa sababu ya maneno kadha wa kadha ya Mungu ambayo hutaki kuyashika? Unazini, Mungu akuue. Unakuwa mwasherati, Mungu akuue. Unalawiti, Mungu akuue. Baba na ndoa yako, una nyumba ndogo, Mungu akuue. Na ninyi mliotangaza nia ya ubunge huko mnakoenda kuomba kura, mkienda kuomba kura baada ya kutoka kwa waganga wa kienyeji, Mungu akuue. Mungu akuue kwa sababu umeenda kwa wapiga ramli na wachawi ili kupata madaraka ya ubunge. Mungu akuue. Mnaotoa rushwa ili kuingia bungeni au kuwa madiwani, Mungu awaue, kwa sababu rushwa ni dhambi. Mungu hapendi rushwa.
Mungu awaue. Halo, mfalme mkuu asifiwe. Shujaa msalaba inuliwe. Mpendwa msikilizaji, hiki kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu. Kipindi hiki huwa kinarushwa kutoka studio za Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, na ni kipindi kinachokujia mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake kusikiwa saa 4 mpaka saa 5 usiku kwa siku hizo hizo. Vile vile tunakualika sisi ambao tunaratibu kipindi hiki World Goshen Ministries, tunakualika katika makao yetu makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, kila siku ya Jumapili saa 4 mpaka saa 6 kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu na pia kwa ajili ya kuweza kujibu maswali yako ya kibiblia. Kama una swali la Biblia, ukifika pale swali lako utauliza na litajibiwa papo kwa papo. Na pia tutakupa nafasi kama una changamoto yoyote unayopitia, kama ni ugonjwa au nini, lakini hatukuombei bila kukufundisha neno la Mungu. Tumepewa utume huo kwamba tusifanye maombi juu ya mtu kwenye changamoto yoyote bila kumfundisha neno la Mungu katika eneo lile analopitia hiyo changamoto. Namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote. Na pia kama una swali, tafadhali usipige hii namba ninayokupa wewe, tuma ujumbe wa maandishi kwenye hii namba. Kama uko nje ya nchi, unaanza na alama ya kujumlisha 255 717 272722. Ninarudia, ukiwa nje ya nchi unaweka alama ya kujumlisha 255 717 272722. Na pia kama uko nchini hapa, basi utatuma ujumbe wako wa maandishi kwenye namba 0717 272722. Ninarudia, ukiwa hapa nchini utatuma ujumbe wako wa maandishi kwenye namba 0717 272722. Lakini pia redio unaweza ukaipata mtandaoni, na kwa maelezo zaidi kujua ni unaingiaje mtandaoni, basi unaweza ukatuma ujumbe wako kwenye namba hiyo niliyokutajia. Tutakuelekeza kwamba unaingiaje mtandaoni na ukaweza ukapata vipindi hivi kwa njia ya mtandao. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3, mimi kwa pamoja na msimamizi wa kipindi Godfrey Bakuza ambaye ni mwinjilisti, tunakuaga tukisema kwa heri.
Neno lako ni taa.